Mpenzi mtazamaji wa Amashi Online TV, tuko katika viwanja vya shule ya Good Foundation iliyoko hapa Korogwe mjini, mkoa huu wa Tanga. Tuko na Profesa Bisanda ambaye kimsingi ndio mkurugenzi wa shule hii, ataweza kuzungumzia leo kuna nini hapa. Ni kudokezea tu kwamba ni mahafali ya 10 ya shule hii. Tutamtaka kusikiliza, atasema jina lake, lakini mwisho wa siku ataweza kuzungumzia mafanikio yaliyotokana na shule hii. Lakini zaidi ya yote, watoto ambao wametoka kwenye shule hii wako wapi na maendeleo yakoje? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kama ulivyotangulia kusema naitwa Profesa Elifas Tozo Bisanda. Mimi ndiye mkurugenzi wa shule hii ya Good Foundation hapa Korogwe mjini. Shule hii ilianza zamani kidogo, mwaka 2008. Ilianzia kule Masuguru kwenye nyumba ya familia ya mzee Mngumi, na mama Mngumi ndiye alikuwa tuseme mwanzilishi wa shule ile. Lakini mwaka 2010 mama yule akafariki. Eneo hili tulikuwa tumelitenga na tumetaka kuanzisha shule ya sekondari, lakini tulipoona kwamba kuna watoto ambao wameachwa na shule, mwenye shule hayupo tena, basi tukaamua kuwaadopti au kuwarithi hao watoto na tukaanza nao wakiwa darasa la pili. Darasa la pili na la tatu mwaka 2011 ndipo tulihamia katika viwanja hivi. Na kwa hiyo grupu la kwanza kabisa la watoto tuliokuwa tumewachukua ilihitimu darasa la saba mwaka 2014. Walikuwa ni watoto 14. Ninafurahi kusema kwamba watoto wale sasa hivi wanamaliza mwaka wa pili chuo kikuu. Kati yao 14, 18 walifanikiwa, sorry, kati ya watoto hao 14, wanane walifanikiwa kuingia katika vyuo vikuu. Kuna wanaosomea uhandisi, kuna wanaosomea udaktari, uhasibu na fani nyingine nyingi. Kwa hiyo tunaona tangu pale wameweka msingi mzuri. Watoto waliomaliza 2015 na waliomaliza 2016, sasa waliomaliza 2016 sasa wako JKT, wamemaliza form 6, kwa hiyo mwezi Oktoba wanaingia vyuo vikuu. Wale wengine wako wanamaliza mwaka wa kwanza waliomaliza 2015.
Sasa labda Profesa, una wito gani kwa wazazi ambao wanatarajia kuleta watoto wao kuanza either nursery school au standard 1 wa mkoa huu wa Tanga na nje ya mkoa wa Tanga kwa jumla? Karibu.
Okay, asante sana. Kwanza kwa hapa Korogwe tunapenda kuwawia radhi wazazi ambao wana watoto wadogo chini ya darasa la tano, kwa maana kwamba serikali imetupa mpaka mwisho wa mwaka huu wale watoto wahamie bweni, wahamie nyumbani, wasikae bweni, walioko chini ya darasa la tano. Kwa hiyo tunaomba radhi, lakini pia tunawakazania wale ambao wanataka kujiunga na shule yetu kwa kutumia mabweni, maana sisi mabweni tunayo kuanzia darasa la tano mpaka darasa la saba. Tunawakaribisha sana, nafasi zipo na tunaweza kuwachukua watoto wengi tu kwenye mabweni. Na hasa sasa tu wale walioko nje ya mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Mwanza, wa Tanga, wale walioko Handeni ndani ya mkoa wa Tanga, walioko Muheza ndani ya mkoa wa Tanga, na hata walioko mikoa ya jirani, hata mikoa ya mbali, tunawaalika watuletee watoto darasa la tano.
Somo la bweni.
Tuna elimu bora, taaluma yetu iko vizuri sana, tuko juu sana kwenye taaluma, watoto wetu ni wazuri kwa kweli.
Sawa. Labda Profesa, nimeona jina la shule ni Good Foundation. Unaweza kuambia umma wa wasikilizaji na watazamaji why Good Foundation?
Ya, mimi kama mwanataaluma nilitamani kuwa na shule ambayo inawapa watoto msingi mzuri, maana elimu ni msingi. Mtoto yeyote ambaye hatapata msingi wa elimu nzuri huko mbele hawezi kufanikiwa. Na kwa hiyo na sisi tunaliona hilo sasa kwamba watoto kweli wanaotoka hapa hata wanaenda shule za vipaji maalum, hata wanapomaliza wanapoenda mbali kwenye vyuo vikuu wanafanya vizuri kwa sababu tumewapa msingi mzuri.
Katika miaka hii ya wanafunzi wako kusoma, watoto kusoma hapa, unaweza kukumbuka miaka angalau miwili ya mitatu ya nyuma, ulishika nafasi ya ngapi kimkoa, kiwilaya, katika
Kitaaluma.
Kwa kweli mimi huwa sio muumini sana wa hizo ranking.
Sawa.
Bahati mbaya mimi hata wakiwa wa kwanza hata wakiwa watano, mimi hiyo siangalii, kwa sababu zile ranking zinadanganya umma.
Sawa.
Kwa mfano, kuna shule zingine ambazo wanafanya interview, wanachuja watoto, mtoto ambaye hajui hawamchukui, ili baadaye wawe na ranking nzuri. Hiyo sio nani, kitu tunachokiangalia katika elimu. Kuna kitu kinaitwa knowledge gain.
Chukua mtoto aliye na C akae kwako atoke na B, amepata knowledge gain. Aliye na B akitoka na A amepata knowledge gain. Mimi ndicho kinachokiangalia. Falsafa ya kushindanisha shule sio falsafa nzuri, kwa sababu wengine wanaiba mitihani. Sasa akiiba mitihani alafu akawa wa kwanza kila mwaka, mnasemaje kwamba yeye ndiye shule bora? Haiwezekani. Na mimi nilikataa hicho kitu, kwa maana kwamba mimi nia yangu ni kuwajenga capacity watoto wanapomaliza darasa la saba, wakiingia mtihani yoyote, interview ya shule yoyote, wanafaulu.
Asante sana.
Na kule wanakoenda hata kuna shule za sekondari wamekuja kwa hapa kuangalia, sema jamani, tuna mtoto wenu alitoka hapa, tunafanya extraordinary well. Hebu tu hii shule tunataka kujua hii shule ikoje.
Kama Usambara.
Acha Usambara, walikuja watu wa Livingstone, walikuja watu wa Parane.
Yes.
Mtoto aliyekuwa anakuwa wa mwisho hapa akaenda Parane kawa ndiye anaongoza shule.
Yeah. Asante sana Profesa, lakini tunaona pia shule yetu ya Good Foundation ina viwanja vya kutosha. Unaweza kuelezea kwa ufupi kabisa ili wazazi ambao wanaleta watoto hapa wajue kwamba shule iko vizuri kitaaluma na kimichezo hivyo. Karibu.
Kwa kweli sisi tunaamini kabisa kwamba afya ndio mtaji mkubwa katika elimu. Na afya kwa mtoto au mtu yeyote ni mazoezi. Ni mazoezi na michezo. Kwa hiyo tuna viwanja football vipo standard, Olympic standard, uwanja Olympic standard, na huko vizuri unavyoona hata wewe, na nyasi nzuri. Alafu naona tuna basketball na tuna netball. Ni hii michezo yote ni michezo ambayo ni common kwa watoto, lakini tunasema watoto wa chekechea wanacheza nao wanafurahia hapo. Kwa hiyo tuna viwanja vingi na tuna eneo kubwa tu ambalo limebaki ambalo labda huko mbeleni tutajenga sekondari. Mungu akitujalia.
Asante basi mtazamaji wa Amashi Online TV, ni mkurugenzi wa shule hii Profesa Bisanda ambaye yuko hapa hii leo Korogwe. Kimsingi kwamba shule inaendelea kufanya vizuri katika mkoa wa Tanga na kimsingi leo ni mahafali ya 10. Usiwe mbali, tembelea Amashi Online TV uendelee kufuatilia mahafali haya.